Mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule Nanyuki, Laikipia County. Tunapozungumza sasa hivi, maelfu ya wananchi vijana wa Gen Z wameingia kwenye maandamano kupinga kutengenezwa kwa quarantine facility pale Nanyuki Airbase. Na haya maandamano, watazamaji wangu, yanazidi kuwa makubwa. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kwa sababu waandamanaji tayari wamefika pale Nanyuki Airbase ambapo ndio hii quarantine facility inatarajiwa kutengenezwa. Wanajeshi wako pale kwa wingi, maofisa wa polisi kwa upande mwingine wako pale Nanyuki Town, wanaendelea kupambana na waandamanaji wa amani wa vijana wa Gen Z, wanaendelea kuwadhibiti wasifike kule Nanyuki Airbase na kuvuruga hiyo shughuli ya kuendelea kutengenezwa kwa quarantine ambayo itakuwa inawapokelea wagonjwa wa Ebola kutoka kule Marekani. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku nao mamia maofisa wa polisi wakiendelea kuingia ili kuzuia haya maandamano, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, tunapozungumza sasa hivi waandamanaji wa amani wameanza safari yao kuelekea pale kwenye kambi ya wanajeshi Nanyuki Airbase ili kupinga kutengenezwa kwa quarantine facility ya kupokelea wagonjwa wa Ebola. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wiki iliyopita walikuwa wametangaza kwamba kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2026 watakuwa wanaingia kwenye maandamano, kutakuwa na total shutdown hapa nchini Kenya. Na kuanzia kule Nanyuki, unaona tayari dalili zimeanza kuonekana leo. Wengi hawakuwa wanatarajia kwamba maelfu ya vijana wa Gen Z wangejitokeza vile ambavyo wamejitokeza asubuhi ya leo, na bado wanatarajiwa kuendelea kuongezeka. Kwa kweli watazamaji wangu, kama serikali inasikiza ground na inasikiza matakwa ya wananchi, haifai kuendelea na ujenzi wa hii quarantine facility ya kupokelea wagonjwa wa Ebola kutoka nchi za nje. Wananchi wamekataa, wananchi hawafurahishwi na hiyo hatua ya serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na Marekani kutaka kutengeneza quarantine facility za kuwapokelea wagonjwa wa nchi zingine, hata sio wagonjwa wetu hapa nchini Kenya, ni wagonjwa wa nchi zingine kutoka nje. Kila nchi ijisimamie. Marekani iko na uwezo wa kutibu wagonjwa wao kuliko hata sisi vile ambavyo tunaweza kuwatibu hapa nchini Kenya. Kwa kweli watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Nanyuki sasa hivi, na nataka nikupeleke pale ground uweze kujionea vile ambavyo wanajeshi wamelazimika kuingia na kuleta amani na utulivu kwenye haya maandamano, kwa sababu wananchi nia yao ni kuelekea pale ile Nanyuki Airbase waone vile hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu wiki iliyopita dalili zilianza kuonekana ya kwamba ujenzi ulikuwa umeanza, caterpillars zilikuwa zinaonekana zinavuruga ardhi, zinatengeneza ardhi mahali ambapo hiyo quarantine facility itakuwa inatengenezwa. Sasa wananchi wamekataa, na leo kuanzia leo tarehe 1, tarehe 2 kutakuwa na maandamano ambayo itakuwa inashuhudiwa hapa nchini Kenya, sio Nanyuki peke yake, sio kule Laikipia County peke yake, pia maeneo mengine hapa nchini Kenya kunatarajiwa kufanyika hivyo hivyo. Kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, pia habari ambazo tunazipata ni kwamba kuna maandamano mengine ya wanawake ambao wanasema ya kwamba wanapinga vile ambavyo mauaji yamekithiri hapa nchini Kenya kwa wanawake. Kwa hivyo na wao wanataka haki zao, wanataka hilo swala liweze kuzungumziwa na serikali ya Kenya Kwanza. Leo watazamaji wangu, tumeanza na maandamano. Hii ni mwezi ya 6, huu ni mwezi mpya, lakini unaona mambo yameanza kinyume kabisa na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kwamba tutaingia vizuri. Sasa tumeingia kwenye maandamano. Huu ni mwezi ambao umebeba, watazamaji wangu, umebeba finance bill, umebeba makumbusho ya maandamano ya 2024, umebeba by elections. Yani ni mwezi ambao watazamaji wangu uko na mambo mengi sana, bado umebeba Ebola. Hebu jione vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku wananchi wakiendelea kujitosa kwa wingi, wakisitisha shughuli za biashara, shughuli za usafiri na kila kitu kimesimama sasa hivi pale Nanyuki town, wananchi wakielekea kule Nanyuki Airbase ama kwenye hiyo kambi ya wanajeshi ambapo ndio hiyo quarantine facility inataka kutengenezwa na hii serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na Marekani. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule maeneo ya Nanyuki, Laikipia County. Hatujui vile hali itakuwa kwa sababu maofisa wa polisi wameanza kuijaajaa hapa, wameanza kuingia. Ni kama hawakuwa wako na habari ya kwamba maandamano yangekuwa makubwa kama vile ambavyo wamekuja kuyashukia sasa hivi, kwa sababu wananchi wameanza kufunga barabara, wananchi wanaelekea mpaka kwenye hiyo kambi ya wanajeshi mahali ambapo hiyo quarantine facility itakuwa inajengwa. Wananchi hawaogopi, wao wanafanya maandamano yao ya amani, hawana fujo, hawana ghasia. Lakini si unajua ni kina nani watazamaji wangu ambao huwa wanaanza hizi fujo na ghasia? Sio wengine bali ni maofisa wa polisi. Wanaanza kutupa vitoa machozi, wanaanza kupiga marisasi hewani, na katika hizo vuta ni kuvute tunaona ya kwamba kuna watu ambao wanapoteza maisha yao ama wengine wanajeruhiwa katika hayo makabiliano kati ya waandamanaji wa amani na maofisa wa polisi. Kwa hivyo watazamaji wangu nakomea hapo, lakini wewe mtazamaji wangu kama uko huko maeneo ya Nanyuki, Laikipia, sijui hali iko namna gani sasa hivi, maandamano yameanza kwenye maeneo yako, na haya maandamano je, mnaanzisha leo, kesho na kesho kutwa ama ni ya leo tu peke yake? Na wewe mkaaji wa pale Nanyuki unahisi vipi kuhusiana na vile ambavyo serikali inataka kuwaletea wagonjwa wa Ebola pale kwenye maeneo yenu, wanataka kujenga quarantine facility? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha, hasa kuhusiana na haya maandamano ambayo yanashuhudiwa kule Laikipia, kule jijini Nairobi pia kuna maandamano, na pia William Samoei naye anaendelea na sherehe zake za Madaraka Day kule Wajir County. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.